Tulisema kwamba leo tutawahi kuanza ili mtumishi wa Mungu aweze kuwa na nafasi ya kutuhudumia kama ambavyo Roho wa Mungu anamuongoza. Lakini naona kama vile wenzetu wamesahau, labda wanakuja kwa ratiba ya kuchelewa. Lakini tusimcheleweshe mtumishi wa Mungu. Wale wanaokuja baadaye basi watakuta tunaendelea. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, mwambie Mungu, unavyolitembelea kanisa lako usinipite. Ulichokusudia kufanya katikati yetu fanya kwangu. Naileta nafsi yangu, naileta familia yangu, naleta shughuli zangu, naleta huduma yangu, naleta vyote vinavyonihusu. Wewe nihudumie leo. Kwa rehema zako Baba, kwa upendo wako e Mungu nihudumie. Mwambie hivyo Mungu, mwambie hivyo Mungu, mwambie hivyo Mungu. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Tunaomba mkono wako wenye nguvu kawe juu yetu mara nyingine tena. Baba, kwa rehema zako na upendo wako usituache. Kila mmoja wetu Baba mguse, kila mmoja wetu Baba kamhudumie, kama ambavyo Baba umemtuma mtumwa wako kufungua malango yaliyofungwa, kufunga malango yaliyokuwa na ubaya kwetu, bali kufungua yale malango yaliyokuwa yamefungwa ya hatima zetu. Baba, tunaomba basi husika na maisha yetu, husika na watoto wetu, husika na familia zetu zote. Baba, yafunguke malango ya biashara, malango ya uchumi, kila kitu Baba kafunguke, tukauone wema wako katika nchi ya walio hai. E Mungu aweza, asiweko ambaye utampita, kila mmoja ukamhudumie. Ninaomba nikiamini jioni ya leo kwa ajili ya kila mmoja wetu, na umtumie mtumishi wako kama ulivyokusudia jioni ya leo kwa utukufu wako wewe, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Sante Baba. Amen. Basi wakati huu mtumishi wa Mungu anapokuja, weka mikono yako juu, piga makofi yako kwa juu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Nyosha tu mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo kwa sababu ya uaminifu wako. Ninatangaza kila malango yaliyofunguka ambayo ni maovu, ninayafunga kwa damu ya Yesu. Malango yaliyofungwa ninayafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, bariki maisha yangu, inua maisha yangu, fanya jambo jipya katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Ukiwa tu umeinua mikono yako hivyo juu, naomba praise team fungua malango ya mbingu dakika chache kabisa, tuimbe prophetically.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe,
Yes, Jesus.
inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri basi. Alafu tazama mwenzako tu, salimia mtu, mwambie I love you for free. Thank you, praise him, God bless you. Ukishamaliza unaweza kaa kwenye kichwa cha adui yako. Hii wiki tutamkalia mpaka kieleweke. Basi namshukuru Mungu kwa wema wake jioni ya leo. Ni siku nyingine ambayo ni njema na tunaendelea na moto mtindo mmoja. Sema amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya watumishi wa Mungu, askofu wetu pamoja na nabii wa Bwana. Mungu awabariki sana. Amen. Nawe pia ambao umefika Jumamosi hii, Mungu akubariki sana. Ungeamua kubaki nyumbani ukiangalia Simba na Yanga, ukasema acha ufike kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Takuwa na muda mchache, alafu tutaingia kwenye maombi tuone kile Mungu atafanya leo. Lakini pia nikukumbushe ile siku ya kesho, maana ndio tutakuwa tunahitimisha semina yetu hii ya malango. Kesho tutakuwa tunafungua milango 7. Sema milango 7. Na jioni tutakuwa na ibada ya mafuta ili kuhakikisha tunakuingiza kwenye baraka zako. Sema amen. Labda umetafuta kazi imeshindikana. Labda unafanya biashara imeshindikana. Labda kuna kitu umejaribu imeshindikana. Kwa mfano kama una vyeti na umejaribu kutuma CV lakini upati matokeo chanya, unaweza ukabeba photocopy ya vile vyeti. Huwa si encourage sana watu kubeba vyeti original. Amen. Unaweza ukabeba nakala ama copy ya zile vyeti, ama pia unaweza ukaipiga picha wakati unaomba ukainua simu yako. Sema amen. Kesho pia wengi tuliandika majina jana, na kesho pia tutakuwa tunaomba kwa sababu ya familia zetu. Sema amen. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo hutakiwi kukosa. Hata kama kuna mahali pengine unasali, kesho njoo umalizie hii semina, maana mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Wanasema tonge la mwisho linakomba mboga, hata kama mboga ni nyingi kiasi gani, tonge linakomba tu. Kwa hivyo kesho kuna ule upako wa mwisho. Sema amen. Na uje umejiandaa kwa sababu ya wema wa Bwana. Mungu afanye na wewe vile anavyotaka. Jioni ya leo wacha tufungue mafanikio ya familia. Hebu sema mafanikio ya familia. Sema tena kwa nguvu, mafanikio ya familia. Kitabu kile cha Yeremia 35 tuanze ule mstari wa 6. Yeremia 35 kuanzia mstari wa 6.
Yeremia 35 mstari wa 6.
Yeah.
Lakini wakasema, hatukunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai,
Angalia hapa, hii ni familia ya Rekabu, the Rechabites. Na Biblia inasema ya kwamba kuna maagizo walipatiwa na babu yao, na yale maagizo baba yao pia akayabeba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatembea ndani ya familia. Haya ni maagizo ambayo wamepewa na babu yao Rekabu, alafu baba yao pia Jonadabu akayarudia. Aha, sikiliza maagizo haya alipewa.
msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele.
Wanaambiwa msinywe divai nyinyi na wana wenu hata nini? Milele. Divai ambayo hapa inaongelewa sio pombe. Hii divai hapa maana yake ni kwamba wasiwe na sherehe, wasifanye sherehe wao na wana wao hata milele. Hata ukiwa na birthday usisherekee, hata ukiwa na harusi usisherekee. Yani wakae hivyo. Aha, tuendelee.
Wala msijenge nyumba, msijenge nyumba,
Wala wasijenge nyumba. Angalia maneno ambao waliagizwa, wala msijenge nyumba. Aha.
wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu,
Wala msipande mbegu, wala msipande nini? Mizabibu.
Wala msionayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Siku zenu zote mtakaa kwenye hema. Siku zenu zote msijenge nyumba, msipande mashamba. Endelea tumalize basi.
Mstari wa 8, nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote,
Aha. Wakaitii sauti ya Jonadabu mwana wa Rekabu, akatii ile sauti
sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu.
ya. Aha. Wametii wakafanya yote walioamuriwa na baba yao Rekabu. So ukiangalia hii familia ina historia. Hii familia kuna maneno wametamkiwa, na maneno wametamkiwa, wameambiwa wasijenge manyumba, wameambiwa wasiwe na mashamba, wameambiwa wasilime, wameambiwa wasipande mbegu, wameambiwa waishi kwenye mahema, wameambiwa wasisherekee. Na hii familia wakatii, wakaishi vile. Unajua kuna watu ambao mko hapa, familia zenu kuna vitu ambavyo mliwekewa restriction. Yaani mmetoka kwenye familia ambazo unang'ang'ana, unataka ujenge, unashangaa ukianza kujenga, wakati tu umeweka msingi wa nyumba magonjwa yanaingia. Ukiacha kujenga mambo yanaenda vizuri. Maana katika hiyo familia mmeshaambiwa msijenge. Kuna familia zingine ambayo kuna restriction ya mashamba. Haujaona kuna shamba la familia, mnaambiwa ile shamba msiuze. Sasa ile siku utadhubutu kuuza ile shamba, hiyo pesa haiwezi ikakusaidia. Maana ni kitu ambacho kimewekwa ndani ya familia. Nyosha mkono wako juu, sema leo kwa jina la Yesu, ninageuza historia ya familia yetu. Ninageuza historia ya familia yetu. So nisikilize, ili mtu ajenge katika hii familia ya Rekabu, lazima kwanza avunje maneno yaliyotamkwa na Rekabu. Ili mtu apande, kama una shamba, ili uwe na mbegu na upande, lazima kwanza uvunje maneno ya Rekabu. Na hiyo ndio kitu nataka tufanye leo. Kama kuna restriction yoyote, kuna vizuizi vyovyote, mliambiwa hii familia msifanye jambo fulani, tutavunja leo. Unajua hapa kuna wengine mmetoka kwenye familia, unashangaa kwa nini uolewi. Kumbe mtu anayetakiwa kukuoa wa familia fulani, na hii familia umetoka uliambiwa usijaribu kuolewa na Mchaga. Hii familia watu waone na nani? Na Wachaga. Sasa nao umepata boyfriend Mchaga. Unaona? Ndio maana kila ukienda tu kupanga mnaoana, boyfriend anapata safari ya mbali. Yaani amekuzungusha, amekufunga kama ng'ombe ya grade miaka 5. Kila anakupenda anatamani akuoe. Lakini kuna neno limesimama kwenye familia kwamba hii familia hatutakiwi kuoana na Wachaga. Sasa kama kwenye familia yenu kuna kitu kama hiyo, ili ufanikiwe katika hiyo ndoa lazima uvunje yale maneno. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yale maneno lazima uyavunje ndio hiyo ndoa iweze kufanikiwa. Kuna wengine mtu husema mimi sitawahi olewa na mhubiri. Alafu sasa yule mtu anatakiwa kuwa ni mhubiri. Umesubiri upate mtu. Kumbe maneno ulisema utaolewa na mhubiri, ama mama yako ama mzazi alikwambia hii familia ni sio familia ya watu wameokoka, hatutaki walokole huku. Sasa na yule amekupenda ni mlokole. Uone hapo kuna shida. Sasa ili ipenye lazima uvunje yale maneno. Sema amen. Kwa hiyo jioni ya leo tutaingia kwenye kitu kimoja ambayo tutasema this case must be settled. Yaani kesi hii lazima iishe mpaka nifanikiwe. Hebu nyosha mkono wako juu, sema this case must be settled. Wengi tumetoka kwenye familia ambazo kuna kesi ambayo haijatatuliwa.
Kuna kesi ambayo haijakuwa nini? Settled. Ndio maana jioni ya leo takuwa nayo maombi ya kuvunja na kusema hii kesi lazima ikuwe settled. Hii kesi tumeambiwa tusijenge manyumba, tumeambiwa tusiolewe, tumeambiwa tusifanye kazi mahali fulani, tumeambiwa tusitoke nje ya Dodoma. This case must be settled. Sema hii kesi lazima ikuwe settled. Sema amen. Kitabu kile cha Genesis chapter 49 verse 2. Nakupa tu nani kidogo ndio tuweze kuomba. Genesis 49 verse 2.
Mwanzo 49 mstari wa 2.
Yeah.
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo. Kusanyikeni mumsikilize nani? Israel. Hapa kuna vitu viwili, kuna vyeo viwili. Huyu baba ndani ya nyumba hana tu cheo cha baba. Anasema kusanyikeni mfanye nini? Rudia tena hapo.
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Kusanyikeni msikie nini? Enyi wana wa nani? Wa Yakobo. Tena anasema kusanyikeni msikilize nani? Israeli. Maana huyu baba amekaa kwenye nyumba lakini hana cheo moja tu baba. Ni baba na ni nabii. Ni Yakobo na ni Israeli. Sema amen. Unapokaa, especially wale ambao mnatoka kwenye nyumba za wachungaji, lazima uelewe baba yako ni baba na pia ni nabii ndani ya nyumba. Kwa hivyo kuna wakati anakutabiria na kuna wakati anaongea kama baba. Sasa hapa Yakobo anaongea kama Yakobo, tena anaongea kama baba. Sema amen. Ndio maana unaweza ukamzoea baba yako sana. Yaani umekaa na baba umemzoea mpaka umesahau kwamba anatakiwa kutamkia maisha yako. Yaani mnakaa mnaangalia mpira wa Yanga na Simba na baba mpaka unasahau. Unamwambia baba, baba nipatilizie maji hapo. Maana mmezoea. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kuzoea mtu ambaye anatakiwa kubariki maisha yako. Familiarity. Yaani mtu ambaye anatakiwa kubariki unamuona ni mtu wa kawaida. Hauwezi ukapokea vitu kwa mtu wa kawaida. Lazima umuone level nyingine ili abariki maisha yako. Angalia Yesu wakati anapita alikuwa amesombwa na watu wengi. Wengi wanamgusa, akina Petro wanamgusa, watu wengi wamemsomba, lakini mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu akasema ndani yake, nikigusa pinde la vazi lake ninajua nitapona. Ni nini ambacho kilisababisha? Yeye alimgusa, nguvu zikatoka. Wengine wote hawakuwa wanamgusa, walikuwa wanamsonga, wanamsukuma. Unajua unaweza kuwa na mtumishi wa Mungu, badala uguse ile neema unaisukuma. Sijui naongea na wana wa Mungu. Unaweza kuwa wewe kazi yako ni kusukuma. Yaani chochote hata anasema akikuhusu, anakuambia nenda kajenge manyumba. Wewe unaona tumezoea. Mpaka unaambia mwenzako, hatuwezi jenga nyumba. So Yakobo anaongea kama Yakobo, tena anaongea kama Israeli. Na wakati anaongea kama Israeli anasema kusanyikeni enyi wanangu, niwaambie mambo yatakayowapata. Wakati mtumishi wa Mungu, Mungu alisema naye aweke kusanyiko la tai. Mungu alikuwa na sababu kwa nini ameita kusanyiko la tai. Sasa kuna mwingine anasema niseme na kama za kawaida. Sema amen. Ukisikia mtumishi wa Mungu ameitana mkutano, elewa ni kama Yakobo anasema kusanyikeni wanangu, niwaambie mambo yatakayowapata siku za usoni. Usikose mikutano ya watumishi wa Mungu wakati wanaitana. Wakiitana elewa baba ametuita. Ni kama tu kijijini. Baba akiitana kijijini, si mnakimbia mbio mpaka unakata nauli unaenda. Hata kama walikuwa na shughuli, baba ameitana, jamani tukimbie mbio. Ni hivyo hivyo kwenye mikutano za kiroho. Baba akiitana, elewa kuna kitu. Na huu mkutano kuna tai wanaenda kupaa. Aya, tuendelee na andiko letu, nisiende hiyo direction sana. Nataka nikuombee leo.
Mstari wa 3.
Yeah.
Mstari wa 3. Reubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Hapa anaongea kuhusu nani? Ruben. Anasema Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ndio malimbuko ya nguvu zangu, wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Wakati nilikuwa sijui kulea, wewe Ruben ndio mtoto wangu wa kwanza. Unajua mtoto wa kwanza huwa anachanganya sana, kwa sababu wote wawili ni wabichi, hawajajua kulea. Kwa hivyo mtoto amezaliwa hamjui mfanyeje, katoto kanalia hujui mfanyeje. Mimi wakati mama Wisdom alijifungua Wisdom, nilikuwa naogopa macho ya Wisdom. Mimi sikuwa nimezoea watoto wadogo. Sasa nilikuwa nakabeba kakiniangalia naangalia pembeni. Naona ai, na kweli nikamtu kwa ukweli. Yaani nilikuwa naona kwanza kuna wakati kana kwa sema kai nikamtu kwa ukweli yaka Yesu. Hello. Yaani mpaka hata nikilala nilikuwa yaani unalala kule mwisho kabisa, usije ukalalia mtoto. Mtoto wa kwanza huyo. Sasa Ruben alikuwa ndo mzaliwa wa kwanza. Ndio yule mtoto ambaye ndio nguvu ya baba, ndiye nguvu ya mama. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza, anatakiwa afanye mambo mengi. Na Biblia inasema Ruben, umewapita wenzako kwa ukuu na kwa nguvu. Hebu sema Ruben amewapita wenzake. Yaani Ruben kufikia hapa alikuwa amefanikiwa, alikuwa amewapita wengine. Yaani wengine wote wakiangalia wanasema tu tunatamani tuwe kama firstborn wetu, tunatamani na sisi maisha ya Ruben. Yaani Ruben ndo alikuwa mtu mkuu katikati ya ndugu zake. Ruben alikuwa amewapita wote kwa ukuu na kwa nguvu, alikuwa amewapita, alikuwa amefanikiwa kuliko wengine wote, alikuwa amepenya kuliko wengine wote. Huyo ni Ruben, alikuwa amefanikiwa kuliko wengine wote, amewapita kwa ukuu, amewapita kwa ukuu. Nataka nitabiri juu ya watu walio mahali hapa, utawapita watu kwa ukuu. Ninaachilia baraka za kimungu zitakazo kubeba zikufanye wapite wengine kwa ukuu. Hata kama walikuwa wamekupita, unawapita kwa jina la Yesu. Sikiliza my friends, in this kingdom overtaking is allowed. We don't side take, we overtake. We don't side take, we overtake. We overtake. We overtake. Ndio maana sisi ni tai, hatu side take, tunaruka juu. Wanatufungia njia, tunaruka juu. Wanashangaa tuko mbele yao. We are number one. The rest are the rest are the rest. Lakini sisi ni number one. Hebu sema nita overtake. Pokea anointing ya kuovertake. Pokea upako wa kuovertake. Waliokupita ukawapite. Waliokucheka wamekupita, wakaone umewapita. Pokea upako wa kuovertake. Fanya hivi, sema na overtake. Sema na overtake. Sema na overtake. Sema na overtake. Nasema uwe mkuu. Nasema pokea roho ya ukuu. Hautakuwa mdogo. Hautakuwa sisimizi. Hautakuwa mtu asiye na nguvu. Hautakuwa dhaifu. Utakuwa mtu mwenye nguvu. Hautakuwa na biashara dhaifu. Hautakuwa na ndoa dhaifu. Hautakuwa na maisha dhaifu. Hautakuwa na uchumi dhaifu. Utakuwa mtu mwenye nguvu. Ay, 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 ay. Ruben, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Susan, Jane, James, Neema, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hata kama sasa hivi fanani kama umewapita, nasema umewapita kwa ukuu na kwa nguvu. Umewapita, umewapita, umewapita. Umewapita, umewapita, umewapita. Naachilia neema ya mafanikio yatakayokurudishia heshima uliopoteza. Waliokudharau kwa sababu una hela watatafuta namba zako upya, watatafuta maisha yako upya. Ninatabiri chini ya joo la kinabii, ninasema ukawapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Sasa hiyo ilikuwa maisha ya nani? Ruben. Alikuwa yani jamaa amenawiri. Jamaa alikuwa amefanikiwa Mpaka watu wanasema na kweli huyu mtoto wa fulani amefanikiwa. Yaani unajua unafanikiwa mpaka watu wanasema mtoto wa fulani yenyewe, huyu amefanikiwa. Unajua kuna watu wanakupiga, lakini kuna level unaweza fanikiwa mpaka wanaacha kukupiga tena, maana hawawezani na wewe tena. Umeshatoka kwenye viwango vyao, umeenda kwenye viwango vingine. Sema amen. Sikiliza, tai. Tai ni mnyama ambaye ana roho ya ukuu. Na tai huwa anakuja anachukua kifaranga, anakuja anaangalia kuku, anapita na kifaranga. Kuku anabaki akilaani, koko koko koko, ulaani wewe hata ufe. Tai atapanda atakulia kifaranga huko juu, anadondosha tu manyoya. Na laana ya kuku haimpati mwewe. Kuna level unaingia haulaaniki. Ndio maana Bwana anasema nitawabariki watakao kubariki, atakayejaribu kulaani mimi Mungu nitamlaani, mimi Mungu nitampiga. There is a level unatembea na Bwana mpaka Bwana anakutetea, Bwana anawapiga. Ukiona umeanza kupigana na watu wako chini yako, umekwisha. Nitarudia. Ukiona umeanza kupigana na watu wako chini yako, umekwisha. Watu walio chini yako usipigane nao, maana walio chini yako ukipigana nao unapoteza mafuta yako. Usipoteze mafuta. Say amen. Punga mkono, sema sitapoteza mafuta yangu. Sasa fikiri, unapigana na mtu ambaye wewe umesoma una masters, alafu unapigana na mtu ambaye mnapigania nafasi ya kazi na mtu ameishia la 4. Haitakiwi. Wewe unajiamini, unajua kile unacho. Wewe ni mrembo, unapiganaje na mtu ambaye sura yake ni kama chuma la reli? Mtu ambaye akitabasamu hujui ametabasamu ama analia. Mtu ambaye akijiwasha kidogo akijikuna anatoa unga. So usipigane na watu wa level ya nini? Ya chini. Ukiona watu wa level ya chini, na watu wa level ya chini wanajulikana kwa masengenyo. Ukiona mtu kazi yake ni kuongea mambo ya watu, elewa hana chochote huyo. Watu ambao ni wakuu wanaongeanga mambo ya maono, wanaongea mambo ya ndoto zao, wanaongea mambo ya maendeleo. Usirudi level ya chini ya kuongea maneno ya watu. Usiongee maneno ya watu, ongea maneno ya ndoto zako. Na wakikupiga vita, ota tena, ota ndoto mpya, ota ndoto mpya. Say amen. Mara nyingi mimi husema na nitarudia tu, ishi kama nini? Ishi kama nguruwe. Nguruwe anachukiwa na dini nzima. Dini nzima wanamsema, hata Wakristo, dini nzima wanamsema nguruwe. Lakini nguruwe anasemwa na bado ananenepa, ananona. Nguruwe anasemwa, anaendelea kunona. Nyinyi mnaendelea kusema, yeye anaendelea kunona. Hajali mambo yenu. Sijaona nguruwe mwembamba, sijaona nguruwe mkonda. Nguruwe wote wamenona na wanasemwa, lakini wasikilizi maneno ya watu. Wanasema nyinyi ongeeni tu, mimi ninaendelea mbele. Wacha waongee, sisi tunaendelea mbele, sisi tunasonga mbele, sisi ni watu wakuu. Oh, sema mimi ni mtu mkuu. Utasikia nguruwe anasemwa sana. Utasikia mpaka wengine wanasema kula kitimoto ni vibaya. Oh, najua sijui nguruwe aliingiwa na mapepo. Ndio maana Yesu alijua kuna washamba watajitokeza duniani. Nguruwe walioingiwa na mapepo wakahesabiwa walikuwa 2000. Kwa hivyo ukiona mimi nakula kitimoto, sikuli kati ya wale 2000. Ninakula wa 2024. Sema amen. Hapa duniani jipe raha, usinyimwe raha na mtu. Jipe raha duniani, kula nguruwe duniani, ishi vizuri duniani, kula nyama choma duniani, enda mahali pazuri duniani, vaa vizuri duniani, pokea haki zako hapa hapa duniani, pokea haki zako hapa hapa duniani. Sema mimi ni mkuu. Yaani kwanza kanatengenezwa vizuri, kanachomwa vizuri, Na kale kamvuke kake kanoanoa, alafu unakula kitu kinaitwa changamoto. Hey. Haleluya. Haleluya. Mamangu mzazi alikuwa ameingia dini fulani hapo, walikuwa wamemchanganya. Wakamwambia usiguse nguruwe, nguruwe na mapepo nini na nini. Akawa siku moja kuna amepatwa na changamoto, akaja kuishi na mimi nyumbani. Wakati alikuja nikamwombea, nikamwambia kati ya vitu vinakusumbua, saikolojia wamekuharibu. Because as a man thinketh, so is he. Kama jinsi mtu anavyowaza nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema amen. Ukitaka kujua ni kweli, angalia ukinunua gari mpya. Ukinunua gari ya Prado, barabarani ukiendesha Prado, unagundua Prado zote zinapita. Mpaka mnasalimiana. Unajua magari husalimiana. Lakini wale wanafujo sana ni wa nini, kuna hii gari Subaru. Wale wa Subaru ndio wafujo na wana chama chao. Yaani gari zinasalimiana maana wanajua tuko kwenye level hiyo. Sasa wewe kama tu unawaza kibanda, utakuwa unasalimiana tu na watu wa kibanda. Watu wa kibanda. Haleluya. Waza vitu vikubwa. Waza kitu ambayo itachallenge imani yako na ichallenge Mungu. Yaani waza kitu kikubwa. Usiwaze vitu vya kawaida. Waza vitu vikubwa. Sikumbuki alikuwa ni rais gani. Nafikiri ni hapa Tanzania. Alikuwa anatembea kiule, akauliza mtoto unataka nini? Mtoto akamwambia nataka ice cream. Akamwambia nenda kanunuliwe na mamako. Rais mzima alikununulia ice cream. Watu wanawaza manyumba, magari, watu wanawaza mashule, wewe unawaza ice cream. Hebu tazama mwenzako muulize unawaza nini? Ati TikTok. Yaani hapa kuna mtu akili yake yote tu inawaza tamthilia. Yaani ukipasuliwa ubongo hivi, kichwa chako tu kinaita Alejandro. Waza vitu nini? Vikubwa. So Ruben alikuwa ni mtu mkuu. Maana yake anakaa na wakuu. Maana yake anakula na wakuu. Maana yake anatembea na wakuu. Yaani ni mtu ambaye vikao vyake ni vikao vya watu wakuu. Ruben. Lakini tuendelee sasa ndio tuone, ndio tuingie kwenye injili yetu.
Mstari wa 4. Umeruka mpaka kama maji,
Akafanya mistake.
basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu.
Panatosha. Ruben wakati alifanya lile kosa, mnajua kosa alilolifanya, sina haja kudadavua. Wakati Ruben alifanya lile kosa, maandiko yanasema aliruka mipaka kama maji. Akaambiwa sasa, Ruben, usiwe na ukuu tena. Kuna kitu alinyang'anywa. Alikuwa na ukuu, akanyang'anywa ukuu. Kuanzia pale Ruben akaporomoka. Kuna kesi iliingia kwenye familia ya Ruben ya kwamba Ruben usiwe na ukuu na hata watoto wake wasiwe na ukuu. Kuna kesi ilisimama. Yaani Ruben kuna kitu alifanya akazuia mafanikio ya familia yake. Familia yake ilitakiwa iwe ni ya watu wakuu, familia yake ilitakiwa iwe ni ya maraisa, iwe ni ya wafalme, iwe ni ya watu wakuu. Lakini Ruben baada ya kufanya lile kosa akaambiwa usiwe tena na ukoo. Leo niko hapa kutabiri chochote ambacho kiliondolewa katika familia yenu, leo ninakirudisha kwa jina la Yesu. Nasema Ruben, uwe na ukuu tena, uwe na ndoa tena, uwe na mashamba tena, uwe na mizabibu tena, uwe na mbegu tena. Sema nitakuwa nayo tena. Inarejeshwa kwa jina la Yesu. Kuanzia pale Ruben alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini ukisoma Biblia nzima hakuna mahali utakuta kuna nabii alikuwa ametoka kabila la Ruben. Hautakuta mfalme aliyetoka kabila la Ruben. Ruben hakuzaa watu wa maana tena. Mafanikio ya familia yakakamatwa kwa sababu ya tendo la Ruben. Kwa hivyo watu wote wa kabila la Ruben, watu wote, watoto wake, wajukuu wake, wazao wake wote, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa mkuu. Mafanikio yao yakakamatwa kwa sababu ya mtu anaitwa Ruben. Inawezekana uko mahali hapa unatamani upenye, lakini kuna faili ya mashtaka.
Imesimama inasema ya kwamba kuna kitu ambacho babu yako alifanya, hamwezi mkafanikiwa. Leo tunataka tufute hiyo faila, tunataka tuseme hii case lazima iwe settled. This case must be settled. Tunasema again, this case must be settled. Hii familia itatoa wakuu, hii familia itatoa watu wa maana, hii familia patatoka machipukizi ya maana, watu wa power. Oh, tunasema watu wa power. Say amen. So kuanzia pale Ruben, mafanikio ya ile familia ikakamatwa. Hata usome vipi hauwezi ukawa mfalme. Hata ujitahidi vipi hauwezi ukashika nafasi za juu serikalini. Hata mzee wa kijiji hakuna. Unajua hapa kuna familia zingine hapa hamjawahi kuwa hata na prefect darasani. Wacha mzee wa kijiji, prefect mnamhitaji kinanja. Fikiri familia nzima ati hamjawahi hata zaa kinanja darasani, prefect. Hata mzee wa kijiji basi. Haya, hata kama basi si mzee wa kijiji, si basi angalau mzae hata mwanamichezo awe captain wa timu, hata kama ni timu ya watoto 6, angalau mtoto wako awe captain. Kuna vitu vingine lazima tuvikatae leo. Lazima hapa tuzae watu wakuu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Ruben hivyo ndo alipoteza mafanikio ya familia. Kuna kesi ilisimama, na ile kesi baba yake anaitwa nani? Yakobo akasimamisha ile kesi, akasema kwa sababu umekipanda kitanda cha baba yako, umevuka mipaka, usiwe na ukuu. Leo tunataka tuseme yeyote aliyevuka mipaka akasababisha uwe jinsi ulivyo leo, akasababisha umaskini kwenye familia, tunasema mipaka aliyovunja, aliyovuka, leo tunasema hiyo mipaka haituhusu. Tunasema hiyo roho haituhusu tena, na mipaka tuliyowekewa, maana kuna mtu alivuka mipaka, tunakataa hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema, mafanikio ya familia yangu lazima yarudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. So kuanzia pale Ruben akanyang'anywa haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akabaki mzaliwa wa kwanza jina. Kitabu kile cha Chronicles, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5, anzia tu mstari wa kwanza. Kuanzia pale kwenye historia, maana unajua huwa kuna historia. Mnapokutana sio mnaambiwa, kwa mfano kuna kitu kimetokea, mnaambiwa wazaliwa wote wa kwanza waje wapigwe picha. Wazaliwa wote wa kwanza wanatokea wanafanywa nini? Wanapigwa picha. Wazaliwa wa pili nao. Kwa hivyo kwenye historia watu wanajua, na kuna baadhi ya makabila mzaliwa wa kwanza lazima aitwe jina la baba ama jina la mama. Mnajua hivyo? Tuko kitabu cha Nyakati sura ya 5.
Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza.
Hapo ndio tunataka kuomba sasa.
Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza.
Twende tu taratibu, rudia.
Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli,
Na wana wa Ruben nani? Sema mzaliwa wa kwanza wa Israel. Maana ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza. Tuendelee.
kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye.
Lakini sema lakini. Alikuwa mzaliwa wa kwanza lakini. Unajua unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza lakini. Unaweza kuwa mzaliwa wa pili lakini. Okay, tuendelee. Alikinajisi kitanda cha.
Lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki mzaliwa wa kwanza.
Sikiliza. Nasaba ihesabiwe kufuata hiyo haki. Kwa hivyo haki yake ya kwanza alinyang'anywa ikapatiwa wana wa Yusufu. Kwa hivyo Ruben amebaki mzaliwa wa kwanza, lakini in the real sense sio yeye mzaliwa wa kwanza. Nasaba inapoangaliwa, yeye ni mzaliwa wa kwanza tu kwa sababu ya kuzaliwa, lakini ile haki ya mzaliwa wa kwanza amenyang'anywa ikapatiwa mwingine. Ukiona wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini kitu chochote kinachotokea kwenye familia yenu hawakuhusishi, wanaita mzaliwa wa mwisho ama mzaliwa wa pili.
Yeye ndo anahusishwa. Jamani, unajua nyumba ya mama inavuja, jamani tuwajengee wazazi nyumba. Oh jamani, unajua huyu ng'ombe anaumwa. Yani yeye ndo anahusishwa. Wewe huo unajua vitu vikishatokea. Unaenda kijijini unashangaa, na huku kumebadilika siku hizi. Kulijengwa lini nyumba ya matofali? Unaambiwa huko ndio kwetu. Hata una habari kuna nyumba ilikuwa inajengwa. Na wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Elewa umenyang'anywa nafasi yako. Elewa kufanikiwa kwanza sio rahisi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mpangilio wa baraka umeondolewa kwenye mpangilio wa baraka. Sema leo ninarudi kwenye mpangilio wa baraka. Sema ninarudi kwenye mpangilio wa baraka. Wengine mko hapa, yani kama kuna kitu chochote kinatendeka kijijini ama nyumbani kwenu, wewe utafika mapema. Na wakati umefika mapema na wengine mmefika labda kama ndugu wanne, labda mko ndugu wa sita ama watano, mmefika ndugu wanne, mnataka mwanze kikao, mnaambiwa subirini, watu hawajafika. Mpaka yule ambaye ndiyo custodian, ndio mweka hazina, yeye ndo ameshikilia familia mpaka afike. Akishafika yule amenunua msosi. Akishafika, hata kama yule wa sita hajafika, unasikia asa tunaweza anza kikao. Na kama yule amefika, wengine wanne hawajafika, akisema tuanze kikao, sawa tuanze kikao basi. Maana yeye ndo amefanya nini? Ndio ana haki ya mzaliwa wa kwanza katika ile familia. So nataka uangalie kwenye familia yenu ni nani ana haki ya mzaliwa wa kwanza. Okay, wengine wameanza sasa kujihoji wenyewe. Ndio nataka ndio tuweze kuomba. Kwa hiyo wewe unafika pale na wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Unafika pale unaambiwa pastor, mpaka unaitwa pastor na wewe sio pastor kwa sababu umeokoka mlokole. Unaambiwa fungua kikao kwa maombi. Utafungua kwa maombi. Ukimaliza wakati wa kuchangia hoja, kila hoja ukienda kuongea unaambiwa hiyo haiwezi, nyamaza tu, wewe tulia, wacha hawa waongee. Alafu hoja zikishamaliza kupitishwa unaambiwa haya tu, haya hitimisha kwa maombi. Yaani wewe ni wa kufungua kwa maombi na kufunga kwa maombi, lakini sauti yako haisikiki. Unajua kuna tofauti ya kuwa na voice na kuwa na sound. You can have a sound but you don't have a voice. Unaweza kuwa na sijui nitahitaji. Yaani unaweza ukawa tu unaongea lakini huna sauti. Na kuna watu wana sauti wakiongea. Sema amen. Mfano, unaweza kuwa na mbwa. Mwenye mbwa akija unasikia tu, alafu unajua hawa mbwa wa kawaida watu wanaitwa mbwa koko, huwa wanapatiwa majina ya ajabu ajabu. Unakuta mbwa anaitwa sura mbaya. Sura mbaya. Sura mbaya kanakuja kanatikisa mkia. Lakini hawa mbwa ambao mtu ananunua chakula, unasikia majina ya mbwa anaitwa Snowy, Teddy. Majina mazuri. Sasa mwenye mbwa, wewe unaweza ukafika, unamuita mbwa tu anakuangalia, hata hana shughuli na wewe. Mwenye mbwa anakuja, Teddy. Unaona mbwa anakimbia kwa sababu wote mmeongea, lakini huyu ana sauti kwa juu ya mbwa huyu. Kuna mtu ana sauti mahali. Ninasema Mungu akupe sauti. Mungu akufanye uwe voice. Sema nitakuwa voice. Sema nitakuwa voice. Wakati tulikuwa Arusha kulikuwa na msiba wa Lowassa. Kulikuwa na misiba mingine kwenye mji, lakini kulikuwa na msiba wa Lowassa. Ule msiba wa Lowassa, Arusha nzima ni kama ilikuwa imeingia into a standstill. Kwa sababu ni mtu alikuwa na voice. Na msiba wa Lowassa haukutangazwa na wazee wa kijiji, ulitangazwa na serikali na rais mwenyewe. Kwa sababu kifo cha simba hakitangazwi na Halo. Mungu akupe sauti. Nasema Mungu akupe sauti. Akupe sauti hata ya uchumi. Hiyo siku Arusha niliendesha semina kwa raha. Umeme haukuwa unakatika. Umeme tulikuwa tunaenjoy kutoka asubuhi mpaka the following day, no problem ya umeme. Wakati tu msiba uliisha hivi, hata kama Tony yuko ndani ya mji, umeme ukaanza mambo yake. TANESCO ikaanza mambo yake. Unajua kuna watu wakiingia kwenye mji wana sauti kwenye mji. Leo ninakuombea uwe na sauti kwenye hiyo biashara, uwe na sauti kwenye mji.
Hautachukuliwa mtu wa kawaida, wataiheshimu sauti yako. Sema amen. Sema tena amen. So tunataka tuombee hiyo.